Kwa Luka. Sura ya 14 aya ya 25 hadi 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi na kuhesabu gharama kwamba anayo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumalizia baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule hali mbali basi. Kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema, uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ndugu mpendwa katika Kristo, hii ni Dominika ya 23 ya kawaida katika mwaka C wa Kanisa, ambapo katika Dominika hii Yesu Kristo anatupatia taratibu za kuwa mwanafunzi wake. Anatoa vigezo na masharti kwamba ukitaka kuwa mwanafunzi wake Yesu utapaswa kupata vigezo hivyo ambavyo amevitaja. Wapendwa katika Kristo, katika masomo ya Dominika hii Yesu anaainisha, hataki sisi tuwe wafuasi, tuwe wafuasi. Hataki sisi tuwe mashabiki. Hapana, anataka sisi tuwe wanafunzi wake. Tumsifu, tuwe wafuasi. Hataki sisi tuwe mashabiki. Hapana, anataka sisi tuwe wanafunzi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Unapoongea habari za ufuasi na mashabiki ni tofauti na kuwa mwanafunzi. Humu ndani ni wangapi mashabiki wa timu nzuri, timu ya Yanga jamani? Ni wangapi mashabiki wa Yanga humu ndani? Mashabiki wa Yanga punga mkono, Yanga punga mkono. Asante sana. Wangapi mashabiki wa Simba mnyama? Punga mkono mashabiki wa Simba. Amina, amina. Safi sana. Sasa sisi ni mashabiki wa Yanga, mashabiki wa nini? Simba. Yanga ikifungwa sisi tunaumia tu moyoni tu. Ah, Yanga imefungwa bwana. Aziz Ki ameondoka bwana. Unaona? Simba tunaumia tu moyoni. Lakini Yesu hataki tuwe mashabiki tu. Eti mashabiki wa Yesu. Hapana. Mashabiki muda wote wanahama. Sawa jamani? Yesu anataka sisi tuwe wachezaji. Kuna tofauti kati ya shabiki na mchezaji. Unapoongelea juu ya mchezaji wa Simba, mchezaji maana yake yupo na Simba muda wote. Simba imeenda kucheza na Majimaji, yuko pale. Simba imeenda kucheza na Mbeya Prisons, yupo pale mchezaji. Simba leo imeenda mapumziko, yupo pale mchezaji. Leo tunaenda kucheza sijui nini AFCON. Ehe, kwa hiyo cha msingi nini? Mwache kula kitimoto, mwache kula vitu vitamu vitamu, mle mboga kali kali na mfanye mazoezi makubwa. Wanafanya mazoezi makubwa pia. Hao ni wachezaji. Sawa jamani? Sisi mashabiki wa Simba na Yanga, Simba timu zetu zinapozunguka huko, sisi tunaendaga huko. Sisi tunaicheki kwenye site mila ya nini? Ya basketi. Kwa tunachungulia. Hii timu hii. Imefungwa. Mimi nahamia Yanga. Mmenipata eh? Tumsifu Yesu Kristo. Mmeelewa maana ya kuwa mfuasi au shabiki na kuwa mwanafunzi? Wale wachezaji wa timu wale ndio wanafunzi. Unasema wanafunzi wa timu ya Simba wako wangapi? Wamesajili wanafunzi, mfano tunajua wanafunzi rasmi ni 11, si ndio jamani? Humo kanisani humo Yesu Kristo alikuwa ana wafuasi walikuwa ni wengi. Kundi zima walikuwa wanamfuata nani? Yesu. Lakini miongoni mwa wale kundi wanaomfuata Yesu walikuwa wanafunzi walikuwa ni wachache. Mmenipata jamani? Daima wafuasi au mashabiki hawanaga msimamo. Mashabiki hawana msimamo. Mkumbuke kwamba ni mashabiki wa Yesu wale, ni wafuasi wa Yesu. Siku ya Jumapili ya Matawi nasema kwamba Yesu ndio mfalme wa nani? Wa Wayahudi. Wanamshangilia, wale ni wafuasi wale, wanamshangilia. Hey, mfalme, hey, kidede, mfalme, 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 Yesu mfalme, Yesu anatisha, Yesu, Yesu mfalme. Si ndio jamani? Hao mashabiki hao, wafuasi hao. Ni wafuasi hao hao Ijumaa Kuu Yesu anateswa. Sema sulubishe, sisi tumezoea kula na wezi, tunapenda utuachie huru Baraba ambaye ndiye tapeli mkuu na mwizi. Unaona wafuasi wanakuwa ni kama nini? Bendera. Daima wafuasi, mimi nimeshatoka kule kule kwenye siasa, nipo kwenye dini sasa. Daima wafuasi hawajipangi kabla ya kuingia kushabikia kitu fulani. Mmenipata jamani? Kumbe Yesu leo hii anataka sisi tukawe wanafunzi wake. Tusiwe mashabiki wa Yesu, wanakwaya. Anataka sisi tuwe wanafunzi wake, tusiwe washabiki. Sisi tuwe wanafunzi wake. Utakuta wanafunzi wa Yesu wamekuwepo na Yesu toka mwanzo mpaka mwisho. Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, mimi nasema ni Bikira Maria pia miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Sijasema kwamba Bikira Maria ni mtume, ila ni miongoni mwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Yupo na Yesu toka anazaliwa, toka anatungwa mimba yuko naye. Yesu anaongeza, anachagua wanafunzi wengine, yupo nao. Yesu anakufa, yupo na Yesu. Yesu anafufuka, yupo naye. Yesu anapaa mbinguni, yupo na wale wanafunzi wengine. Huo ndio wanafunzi wa Yesu. Huo ni wanafunzi wa nini? Yesu. Tunaitwa kuwa wanafunzi wa Yesu, si wafuasi wa Yesu. Tunaitwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Mmenipata jamani? Mwanafunzi wa Yesu ni yule ambaye yupo na Yesu maisha yote. Yesu anateseka, yupo naye. Lakini pia miongoni mwa wanafunzi pia Kuna wengine mle pia kwenye msafara wa kenge pia mamba wapo. Wapo. Wasaliti wapo. Yuda Iskarioti, si ndio jamani? Alikuwa ni mwanafunzi lakini alikuwa ni chawa. Alikuwa ni nani? Chawa. Yuda alikuwa chawa. Yuda alikuwa ni chawa. Yuda Iskarioti amepita pita pale tayari akamwambia, wewe si uko na Yesu? Niko na Yesu. Bwana tusaidie. Fanya utaratibu mmoja hivi. Ule mzigo tuletee mzigo ule. Mna shilingi ngapi? Mna shilingi ngapi? Mna shilingi ngapi? Sisi tuna 100,000. Haitoshi. Leteni vipande vya hela 30. Mimi nawapatia mzigo ule. Sina hiala mimi, sina hiala. Yuda, chawa Yuda akamuuza nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Hata leo pia kuna machawa, si ndio jamani? Mimi niwaambie tu siri moja. Siri moja tu wapendwa. Usimtegemee chawa. Usimtegemee nani? Chawa. Chawa anapata hela. Chawa anapata nini? Hela. Kwa hiyo wenzangu na mimi wale ambao mnaendaga kule baa kule. Mnaendaga kule baa. Kuna machawa watu hai baa pia. Tunaona kuna wamekuandalia kizima fulani, kijukwaa fulani. Hapo sky. Tokeo nafika kule. Tajiri, tajiri umenyoka. Tajiri pesa ipo, shida matumizi. Wanakukuta kiti, wanakushabikia, wanakupigia chetezo, Machawa hao. Na wanakuambia kila kitu, hao ni machawa. Siku ikitokea kuna mtu mwingine ana hela kupita wewe, wanakuhama, wanakuhama. Au machawa pia ni mashabiki tu. Tena bora kuwa shabiki kuliko kuwa shabiki chawa. Sawa pendo? Yesu anataka tuwe wanafunzi wake. Tuwe wanafunzi wake. Sasa mpendwa katika Kristo, tumesema kwamba somo la Injili sasa tunamwona Yesu anatoa masharti hapa, anatoa vigezo. Anasema kwamba hivi, akamwambia mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake wala mke wake wala mama yake wala wana wala ndugu zake, hanistahili. Hiyo ni gharama ya kwanza ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu anataka tutoke pale kwenda, tutoke kwenye uchawa, tutoke kwenye uchawa, tutoke kwenye ufuasi, tutoke kwenye ushabiki. Anataka twende kwenye wanafunzi. Na neno sharti la kwanza, uwachukie ndugu zako na mfuate yeye. Tufanue kidogo. Hivi Yesu jamani, Yesu ni kweli Yesu anatangaza chuki jamani? Ni kweli Yesu anatangaza chuki? Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Yesu anachotangaza hapa hamaanishi kwamba wachukie wazazi wako. Anamaanisha kwamba umpende zaidi. Umpende zaidi. Umpende, je, wanipenda kupita hawa? Yaani Yesu anataka kwamba umpe yeye kipaumbele. Asubuhi nilikuwa nimeona katuni moja. Namuokoa mtoto ambaye hapatikani mwingine, mke taoa mwingine. Mwingine akasema, namuokoa baba. Kwako utamuokoa nani? Utamuokoa mzazi wako? Utamuokoa mwanao? Utamuokoa mke wako? Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Yesu hapa ndiye anakupatia hili leo, anakupatia fumbo leo Yesu. Anakuambia hivi. Hapa ndio utaona maana asiyemchukia baba au mama au mke au mtoto au nini hanistahili. Ndio hii hapa sasa. Kuna sehemu pale unaona pale pana moto unawaka. Pana moto unawaka. Kuna Yesu, kuna mzazi wako, kuna mke wako na mtoto wako. Utachukua nani? Utamwokoa nani? Utamwokoa Yesu ambaye ndiye Chanzo cha uzima ndio uzima wetu. Au utamwokoa mke wako ambaye ndio ubavu wako, au utamwokoa mzazi wako ambaye ndiye amekuleta duniani, au utamwokoa mwanao ambaye umekabidhi jukumu la kumlea? Utamwokoa nani? Tumsifu Yesu Kristo. Naona akili zenu. Akili zenu nasema Yesu. Yesu ataruka tu. Nimuokoe kivipi Yesu? Si ataruka tu. Yesu, Yesu Bwana. Na kwa kuwaza hivyo maana yake wewe unamchukia Yesu. Kulingana katika muktadha huu Yesu anataka umuokoe yeye. Mwache baba yako afe, mwache mama yako afe, mwache mwanao afe, mwache mke wako afe, umuokoe yeye. Na hiyo ndiyo maana ya kwamba anayempenda baba ambaye atamuokoa kwenye moto baba na mimi ataniacha, hanistahili. Ambaye atamuokoa mke wake na mimi ananiacha, hanistahili. Ambaye atamuokoa mwanae na mimi ananiacha, hanistahili. Ambaye ataokoa hela, begi la hela, na hanistahili. Na huyu ndiye anamaanisha Yesu kwamba kama ukiona kuna dharura, kuna hatari ya kifo, yuko Yesu na mke wako. Kamuokoe nani? Yesu. Ukiona kuna hatari ya kifo, yuko Yesu na mme wako. Kamuokoe nani? Yesu. Acha mme wako afe. Ukiona kuna hatari ya kifo, yuko baba yako mzazi, sio mama yako na Yesu. Muokoe nani? Yesu. Ukiona kuna hatari ya kifo, yuko mwanao na Yesu. Kamuokoe nani? Yesu. Unaona gharama ya wanafunzi? Unaona gharama ya wanafunzi? Tumsifu Yesu Kristo. Hivi mnaiona gharama ya wanafunzi eh? Sasa nasoma tena. Kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na mwanaye na ndugu zake waume na ndugu zake kupita nafsi yake. Sasa Yesu ameenda mbali zaidi. Yesu ameenda mbali zaidi. Amesema kwamba hivi hapa kuna hatari ya kifo. Kuna hatari ya nini? Kifo. Upo wewe na Yesu. Unamuokoa nani? Yeye anasema kwamba umuokoe yeye Yesu, wewe ufe. Hiyo ndio gharama ya ufuasi. Ndio gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu hiyo. Acheni ule ulugaluga wenu. Ah, sijui mimi kipaumbele changu mke wangu. Kipaumbele ni Yesu, sio mke wako. Ah, mimi kipaumbele changu mume wangu. Yesu. Mwana, sio mwana Yesu. Mimi kipaumbele changu ni mgombea wetu. Ni Yesu, sio mgombea wenu. Yesu. Yesu hawezi kukuibia. Mgombea wenu huyo anatafuta kujaza tumbo lake na kulisha watoto wake. Yesu, chagua Yesu. Umenielewa jamani? Na hii inathibitisha kwamba hadi Wakatoliki leo hii, Wakatoliki waliokuwa Wakatoliki wengi sana. Si Wakatoliki, ni mashabiki tu wa Ukatoliki. Narudia tena. Wakatoliki wengi wa leo hii si Wakatoliki, ni washabiki tu wa Ukatoliki, ni wafuasi tu wa Ukatoliki, lakini si wa Ukatoliki. Na ndio maana unakuta ni Wakatoliki hao wanatengeneza mipango, wanachonga madili ili mapadri wao waende kutekwa. Uongo kweli? Padri Kitima alipigwa kule, si ndio? Waliochonga madili ni nani? Usikute ni Wakatoliki hao hao. Ni Mayuda Iskarioti hao hao. Ni Wakatoliki wangapi baada ya kusema kwamba Mheshimiwa Dash Dash anasema Mheshimiwa Mungu. Eti unamuita kiongozi wa kisiasa Mheshimiwa Mungu. Stop that. Tumsifu Yesu Kristo. Ah, sio nimechukia mimi na namna ya kuongea hiyo. Kwa hivyo mpatie kipaumbele Mungu Mwenyezi. Na wala si mwanasiasa fulani. Mungu Mwenyezi. Na wala si chama fulani cha siasa. Mungu Mwenyezi. Na wala sio timu ya Simba ya Yanga. Mungu Mwenyezi. Na wala sio mke wako. Mungu Mwenyezi. Na wala sio mke wako. Na wala sio mtoto wako. Mungu, mpatie kipaumbele Mungu. Tumeelewana wapendwa? Message sent and delivered. Tumsifu Yesu Kristo.
Ukiona mtu anakasirika, ujue tabia hiyo nini anayo. Ujue umepiga kwenye mshono. Umepiga kwenye nini? Kwenye mshono. Hata hapa pena hapa. Nikiongea sana habari za utekaji, kuna watu wataanza kukasirika. Ujue wewe mtekaji. Lakini hata kama wewe mtekaji utakufa. Tena utakufa vibaya sana. Utakufa vibaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Yaani sema tu nyinyi mnaoteka watu nyinyi. Unawasababishia tu wenzako wawahi kufa, lakini na wewe utakufa kama kawaida. Nilienda makaburini pale. Makaburini kwa jamani. Nini makaburi jamani? Yaani makaburi jamani yanaongea sana makaburi. Ukifika kule makaburi unashangaa. Kaburi hili la mtu maskini amekufa kama kawaida. Tajiri hili la mtu tajiri. Kaburi la mtu mwenye viete. Alikuwa anakula chakula mboga saba. Alikuwa anamiliki bastola. Alikuwa mtekaji. Amekufa kama kawaida. Kaburi hili la nani? Kaburi hili yani nini? Yaani ukitaka kujifunza nenda makaburini. Kaburi hili la padri alikuwa anasema Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi. Amekufa kama kawaida. Kaburi hili la dokta bingwa wa magonjwa ya wanawake amekufa kama kawaida. Kaburi la askari wa jeshi la polisi Tanzania alikuwa anamiliki mabunduki, mabomu ya machozi, alikuwa anapiga watu virungu, yeye anavaa nani, amekufa kama tena amekufa kama kawaida. Kaburi hili la JW amekufa kama kawaida. Kaburi hili la nani sijui la fundi gereji amekufa kama tena hawa tena mafundi gereji wanachelewa kufa. Najua kaburi hili la mtendaji kata amekufa kama kawaida. Wapendwa, nataka niseme kwamba jamani, tumsifu Yesu Kristo. Wote tutakufa. Yaani wote tutakufa. Nyinyi kaeni kwenye chama lenu la siasa, pangeni mipango ya kuteka watu, tekeni sana, mtakufa kama kawaida. Na anayeua wenzake kwa bunduki naye atakufa kwa bunduki. Anayeua wenzake kwa sumu naye atakufa kwa sumu. Naomba niulize swali moja. Nani amewahi kuona jambazi sugu? Sisemi mheshimiwa Sugu jambazi, sema jambazi sugu. Nani amewahi kuona jambazi sugu amezeeka? Nani amewahi kuona? Majambazi hawazeeki. Hawazeeki majambazi. Wachoma visu watu, nani kuona mchoma visu watu amenani amezeeka? Wachoma visu hawazeeki. Hawazeeki. Nani amekuona mvuta sigara amezeeka? Wavuta sigara hawazeeki. Nani amekuona mvuta bangi amezeeka? Hawazeeki. Kwa nini? Watakufa kabla ya muda wao. Watakufa kabla ya muda wao. Watu wanaozeeka ni watu wenye haki. Walimu wa shule ya msingi, mwalimu mmoja alikuja darasa la kwanza mpaka leo yupo. Ana miaka 90 yupo. Watu wenye haki hawa ndio wanazeeka. Manesi hawa maskini, manesi wa watu wanatufunga vidonda, ndio wanazeeka. Maskini mapadri wema wa watu ndio wanazeeka. Maskini makatekista wa watu ndio wanazeeka. Maskini mapadri wema wa watu ambao hawaui watu, ambao wanafanya mambo mema ndio wanazeeka. Ila wale watu wanaojihusisha na kuua wengine hawazeeki hata siku moja, watakufa kabla ya wakati wao. Na kuambia katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kuishi maisha marefu, ukitaka kuishi maisha marefu, Usithubutu kuinua mkono wako kudhuru uhai wa mwenzako, iwe ni kumdhuru kwa kumteka, iwe ni kumdhuru kwa kumpiga visu, iwe ni kumdhuru kwamba umetumwa na nani, sijui mwanasiasa fulani, iwe ni kumdhuru kwa kumfanyia kamati ya ufundi kwa mganga wa kienyeji, iwe ni kumdhuru kwa nini. Usithubutu. Lakini pia ili uishi maisha marefu pia usithubutu kukemea utekaji tena. Yaani dunia jamani, dunia hii jamani, ili uishi maisha marefu usikemee nini? Utekaji. Kwa hiyo ufuasi wa Yesu ndio huu. Penda haki kuliko kupenda maisha yako. Kemea utekaji. Na watekaji naambia katika jina la Yesu Kristo, ole wenu, Mungu anawaona. Sasa mtapewa vihela, mtakula kuku chipsi, mtapewa maviete, mtaenjoy, mtaitwa watu wakubwa. Lakini maisha ya mwanadamu ni siku ngapi jamani? Miaka 70 au 80 akiwa na afya. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee mbele. Unapotaka kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima upitie gharama fulani, lazima ujitathmini. Ujitathmini, hii show nitaiweza? Kuwa mwanafunzi wa Yesu nitaiweza? Sisi wengi wetu sisi humu kanisani humu sio wanafunzi wa Yesu. Wengi wetu sisi sio wanafunzi, sisi ni wanafiki tu, wenzetu sisi ni wanafiki. Wengi wetu sisi humu kanisani jamani ni wanafiki tu. Ni washabiki tu, ni mashabiki wa Yesu. Kwa nini ni mashabiki wa Yesu? Si wanafunzi wa Yesu? Kwa kuwa bado hatujaacha yale makando kando ya gharama ya kumfuata Yesu. Unakuta mtu umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, hangi una kamchepuko. Umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, hangi mganga wa kienyeji. Umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, hangi unaenda kuagua kwa waganga. Umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, hangi unajishughulisha na utekaji wa watu. Umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, hangi ni chawa. Umeamua kuwa mwanafunzi wa Yesu, hutaki kugharamia. Mmenipata jamani? Hii gharama ya kujenga gorofa hapa gorofa yenyewe ni Yesu. Gorofa yenyewe jamani ni Yesu. Ukitaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, hakikisha kwamba wewe moja kwa moja unaachana na mambo yote. Unaacha yote. Unaamua kumfuata nani? Yesu. Kama tungekuwa tunatumia muda mwingi sana kwa Yesu. Hii simu ya kupyatila ni simu janja. Hii ni simu janja. Muda tunaotumia kwenye simu hizi, nguvu tunazotumia kwenye simu janja hizi, tungezitumia nguvu hizi katika kumtafuta Yesu. Nawaambieni, utekaji Tanzania ungekoma, wizi ungekoma, dhambi zingekoma. Kwa sababu anaona mtu asubuhi anaamka asubuhi, aenda kulala kwanza, anapyatila, anapyatila, tuone umbea leo, anasinzia, anaangalia, anagusa. Akiamka asubuhi, cha kwanza kabisa kupyatila. Haya, mpyatilo umeisha, bado limeisha, si ndio? Anapata shilingi elfu ngapi? 5,000. Unaona 3,000 ananunua nini? Bando. Anaweka humo. Aenda kupyatila. We, simu hiyo taaribu. Si ndio eh? Mtu mshahara wake kwa siku shilingi 5,000. Anajibanza 3,000 bando. 1,000 chakula, 1,000 maendeleo. Yaani jinsi unapotumia nguvu nyingi kupyatila, jinsi unapotumia nguvu nyingi kupyatila. Mimi nakwambia mpendwa katika Kristo, ukitumia nguvu hizo pia kumhendo mke wako, ndoa zisingevunjika. Ndoa zisingevunjika. Ndoa zisingevunjika. Ndoa zisingevunjika, nakwambia kweli kabisa. Yaani wewe kama ulikuwa unaopyatile asubuhi uko na mke wako, umepata 5,000, 3,000 nampatia mke.
Umepata 500,000, 300,000 mke. Umepata milioni 5, milioni 3 mke. Nani angeacha jamani? Nani angeacha? Usingemwacha. Nguvu unazotumia kupyatila simu, ungetumia nguvu hizo hizo za kupyatila simu. Nguvu unazotumia kupyatila simu, ungetumia nguvu hizo hizo za kupyatila simu katika kumhendo mume wako. Yaani mume wako hata asingekuwa na mchepuko. Uko na mume. Ah, baby, mzima, uko sawa. Ah, pole pole pole. Sijui kama pole. Umekula. Nguvu hizo hizo unazotumia kupyatila simu, ukizitumia kupyatila neno la Mungu, unaenda kulala, unapyatila. Mungu anasemaje? Anasema kwamba nami nakushukuru Kristo Bwana wetu uliyetia nguvu. Unalala. Unaamka asubuhi, nimeishi wapi? Haleluya. Nakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu. Neno asante. Hujapumzika kidogo? Wewe Biblia hiyo, Biblia hiyo, wewe unapiatila. Biblia unapiatila. Yesu alikuwa akipita katika mji na vijiji akifundisha. Ah, Yesu alikuwa anafundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani Yesu anakuambia siku ya leo, ujumbe wa leo kwa kifupi kabisa, kwa kifupi kabisa. Nguvu unazotumia kupyatila, ninyi masimu yako mengi. Unazotumia kupyatila masimu mengine, unazotumia kupyatila. Unazotumia kupyatila masimu haya. Ukitumia nguvu hizo kumpyatila Yesu, hakuna atakayeenda motoni. Kupyatila maana yake nini? Sema pale unafika baadaye unapyatila. Unaona una piatila. Unapiatila. Yaani unakata kwenye ile kwenye unakata kidogo unapiatila. Kwa hiyo kupiatila maana yake ni kukata layer ya juu kabisa. Sasa ilikuja hizi simu janja ndio kaanza kutumia hizi simu janja katika kupiatila. Kwa hivyo Yesu anataka hivi, uache kupiatila simu, uanze kumpiatila yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la leo hii, asiyekuwa tayari kuacha kupiatila simu na kuanza kumpiatila Yesu hamstahili. Asiyekuwa tayari kuacha kumpiatila mke wake na kumpiatila Yesu hamstahili. Kwa hivi kupiatila kwa Kinyakyusa nasemaje? Kuhendo usikia simu hiyo, umhendo usikia. Uache kugharamia simu, gharamia Yesu. Kivipi? Uwe tayari. Wewe si uko tayari kutoa unapata 5,000, 2,000 unatumia kwenye simu, basi kuanzia sasa ukipata 5,000, 2,000 leta kanisani. 2,000 leta wapi? Kanisani. 3,000. Hapa nimegeuza. Si umesema kwamba 3,000 unapiatila, si ndio? 3,000 leta kanisani. 2,000 tumia mwenyewe. Kifupi, acha mambo yote yanayokuvurugia network ya Yesu, sasa uanze kumfuata Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, neno la mwisho ndio hili. Tunaitwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Tuache kuwa wafuasi wa Yesu. Tuache kuwa mashabiki wa Yesu. Tuwe wanafunzi wa Yesu. Tuache yote tumfuate Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu.